Eneo lililopandwa hadi sasa, jumla ya ekari 85 zimepandwa hadi sasa, ambapo ekari 15 zimepandwa mbegu za mahindi na ekari 70 zimepandwa mbegu za alizeti. Vyanzo vya mtaji. Mheshimiwa Rais, fedha zinazotumika kuendeshea mradi huu zinatokana na vyanzo binafsi vya mapato ya mwekezaji. Vyanzo vya maji kwenye mradi. Kwa sasa tunalima tukitegemea mvua ili kuzalisha, lakini mpango wetu wa baadaye ni kufunga mfumo wa umwagiliaji unaotumia nguvu ya umeme wa sola au wa jua kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mheshimiwa Rais, pia kuna matarajio. Kila unapoanzisha mradi lazima kuwepo na matarajio. Matarajio ya mavuno mwisho wa msimu huu wa kilimo. Matarajio ya mavuno ya zao hili la alizeti katika msimu huu wa kilimo ni tani 121 iwapo msimu utakuwa mzuri. Tani hizo 121 za zao hili zinatarajiwa kukamuliwa mafuta kiasi cha lita zipatazo 34,880. Mafanikio ya awali ya mradi. Mheshimiwa Rais, mradi umesaidia kupunguza au kuondoa kabisa vitendo vya jinai vilivyokuwa vikitekelezwa katika eneo hili wakati ilikiwa bado ni vichaka vizito. Mfano, ubakaji, ujambazi, maficho ya wezi na kutega mawe barabarani. Mbili, tumefanikiwa kuondoa vichaka na ufukiaji wa madimbwi yaliyokuwa mazalia na makazi ya mbu. Kitendo hiki kwa namna moja ama nyingine kimechangia katika kupiga vita dhidi ya malaria ambapo ni mpango wa kitaifa. Tatu, mradi umesaidia kuzuia magonjwa kama kipindupindu na kuhara kutokana na matumizi ya vichaka kama choo kwa abiria wa mabasi ya Mwanza Sirari kujisaidia hapa vichakani kila wapitapo. Badala yake, kupitia mradi huu tunajenga vyoo vya kisasa hapa shambani ili wapate huduma ya choo bila kuchafua mazingira. Pia mradi huu umesaidia vijana waishio hapa kijijini au kijiji cha Kirumi na vijiji jirani kupata ajira za muda, hali ambayo imesaidia vijana hao kuwa na matumizi sahihi ya muda wao kwa kufanya kazi hapa shambani na kujipatia kipato badala ya kutumia muda huo kujihusisha na vitendo vya uvunjifu wa sheria. Mradi huu umesaidia kujenga mahusiano kati ya serikali ya kijiji na jamii kwa ujumla. Hata hivyo, tumeweza kujenga ofisi ya serikali ya kitongoji cha Nyamisangura kwa ajili ya kusaidia urahisi wa utendaji kazi kwa viongozi wa serikali ya kijiji na kitongoji hiki. Fursa za ajira zitakazotengenezwa. Fursa za ajira zitakazotengenezwa kupitia mradi huu zipo katika mifumo miwili ambazo ni ajira za muda na ajira za mkataba. Idadi ya nafasi za ajira ambazo zitajumuisha wafanyakazi wa ajira ya muda na mkataba zitategemeana na uhitaji kadri mradi utakavyoendelea. Pia tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa mtaalamu wa kilimo wa serikali ambaye yupo katika eneo lake la utekelezaji kwa maana ya kata ya Bukabwa yenye vijiji vitatu ambavyo ni Mazami, Bukabwa na Kirumi ambayo tuko hivi leo. Mheshimiwa Rais, penye mafanikio hapakosi changamoto ambazo mradi unakabiliana nazo. Moja ni upungufu wa fedha za kutosha kuendeshea mradi, gharama kubwa ya mbegu za alizeti, upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya kilimo, kwani ardhi unayoiona uwekezaji umefanyika ni ardhi ambayo nimenunua kutoka kwa wananchi wa maeneo haya. Ukosefu wa umeme, pia tunahitaji umeme kwa ajili ya kutusaidia tunapochimba visima tuweze kuwa rahisi kupampu maji, lakini kwa ajili ya usalama wa eneo hili pia. Ombi letu kwa serikali, ili tuweze kurahisisha zao hili la alizeti na mafuta yake kuwa wingi, na ili tuweze kupambana na upungufu wa mafuta ya kula hapa nchini, tunaomba serikali itupatie rasilimali ardhi kwa wingi, kwani tumeazimia kufanya mpango mkubwa zaidi wa kilimo unaofanana kabisa na ule wa BBT.
Chemba tuko kwenye harakati za kuwatambua wafanyabiashara wakubwa Ambao wanaweza kupokea kuanzia kiwango cha chini angalau shilingi za Kitanzania bilioni 75. Sasa nilikuwa namuuliza mkurugenzi hapa, mzee, bilioni 75 ikija hapa inabebeka? Akasema hiyo ni cha mtoto. Naomba kwa heshima kubwa niseme kwenye eneo hili la mkoa wa Mara tuna usajili mradi wa Nyihita huu wa kilimo cha alizeti kuwa moja ya miradi ambayo Chemba ataisimamia ili iweze kulelewa na kupata fedha hizo kama miradi itakayowezeshwa kupitia Chemba ya biashara. Kwa tutakusajili na chini ya malezi ya Chemba ya mkoa na sapoti ya Mheshimiwa Rais, ninaamini tuna uwezo wa kuzivuta zile fedha zikaja hapa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Chemba tuko kwenye mkakati wa kutambua wajasiriamali wadogo, vikundi ya wakulima, wawekezaji wadogo ili kuwalea na ikiwezekana tuwajenge kuwa wawekezaji wakubwa. Sasa nimeona hapa kuna wajasiriamali ambao wako chini ya ulezi wa Mheshimiwa Nyihita. Naomba niseme Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa kazi uliyoifanya Chemba ya mkoa wa Mara na Chemba Taifa, tutaleta mtaji wa milioni 1 kwa sapoti wajasiriamali wadogo hawa. Baada ya kuwa mmetimiza sharti la mwenyekiti la kuwa mmejiunga kuwa wanachama wa Chemba.
Makofi.
Mtendaji, nimesikia makeke yako hapa. Nakupa kazi, ongeza vikundi vingine, tutakuletea mitaji mingi ya kukuza eneo hili. Tunataka sasa ikiwezekana Kirumi iwe ni senta ya kilimo, biashara na uwekezaji kwa Butiama.
Ingieni kwenye chemba. Hii chemba ni ya kwenu, hamna mtu anayemiliki, inamilikiwa na wanachama. Na hii chemba ina wafanyabiashara, ina watu wenye viwanda, ina wakulima. Kwa mkulima yoyote na mjasiriamali yoyote anavua, anafanya nini, anapaswa kuwa kwenye chemba. Mkishaingia kwenye chemba, huku kuna fursa nyingi. Tulikuwa tunaongea hata tumetoka kwa mkuu wa mkoa hapa kwamba lazima tutengeneze vikundi vya wananchi. Ndio, kuna mikopo ya kina mama inaitwa nyonya damu nini? Kausha damu. Kausha damu. Tutoe wakina mama huko waje wapate mikopo rahisi ambao wanaweza kufanya shughuli zao kirahisi. Huu mheshimiwa hapa ana kiwanda cha kukamua. Ndio. Anasema kwamba malighafi hazitoshi. Ndio. Sasa si nyinyi ndio wajasiriamali?
Ardhi wanayo.
Ardhi ipo. Na amesema kwamba kampuni yake ya kwanza hapo inafanya kazi ya consultancy, ushauri.
Toa ushauri.
Ameonyesha hili hapa ni kama shamba darasa. Tunategemea kuwe na vikundi vya wajasiriamali wakulima, na sisi kupitia mwenyekiti wetu na sisi tutatafuta tupate benki, kama ni benki ya kilimo tuwalete hapa, wahakikishe kwamba vile vikundi vinapata kupata mikopo, vilime, vikishakusha kulima soko hili hapa. Si tayari kuna shida gani?
Unataka nini? Unataka nini?
Soko hili hapa.
Unataka nini?
Mheshimiwa hapa nataka apate alizeti akamue mafuta. Hakuna alizeti. Nyinyi mpo. Shamba darasa lipo. Bwana kilimo yupo.
Ardhi ipo.
Ardhi ipo.
TCCIA ipo.
TCCIA yupo kwa ajili ya kwa connect na mabenki mpate mikopo.
Wataalamu tupo.
Consultancy yupo. Kwa hiyo mimi naamini tukiungana sisi wote, hii sehemu yote ya Butiama hii itajaa mashamba ya alizeti na kiwanda hiki hakiwezi kusimama. Kitafanya kazi masaa 24, mtaajiriwa wengi zaidi na wananchi wote watakuwa wanafanya kazi. Hakutakuwa na mtu barabarani ukipishana naye na kusalimia kwa mbali tu hivi, aenda kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo nachowaomba wananchi, mwenyekiti wa chemba yuko hapa, halmashauri yote ya chemba iko hapa, wote makamu wa kilimo, tena mtaalamu kabisa wa kilimo, watumieni hao watu tutoke tuliko.
Makamu wangu wa kilimo huyu hapa, mtaalamu, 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 mtaalamu. Windmill.
Watumieni hao watu, hichi kiwanda kipate malighafi na nyinyi mneemeke. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kazi yake ni kutengeneza mazingira ya biashara na mazingira ya uwekezaji na hali nzuri, si ndivyo, ya wananchi kuweza kuwa na usalama. Sisi juhudi zetu ni kuwapanga vizuri, kushirikiana vizuri, kuhakikisha kwamba wananchi mnatoka hapa mlipo. Kuanzia leo, nyinyi wajasiriamali wengine wote ambao wako hapa waongee na ofisi ya Chemba, itawasaidia kuorganize Mimi nikija tena mwaka kesho nikitembea hapa, mheshimiwa ananiambia bwana nitafutie nani nyingine ya kuanzisha kiwanda kingine. Hichi cha kwake kiwa kimejaa. Sawa jamani, tumekubaliana jamani? Sawa. Kiwanda kijae na nyinyi nikija hapa sura zimebadilika. Mmepaki magari pale ndo tunaongea. Kila mtu kapaki gari lake pale alafu ndo tunakaa tunaongea. Au boda boda, vijana wana boda boda zao tunaongea. Inawezekana. Umeelewa jamani? Makamu wangu hapa ni mtaalamu wa mambo ya fedha. Sio hivyo? Na mimi mwenyewe ni mtaalamu wa mambo ya fedha. Sasa yote tunashindwa. Kama anavyosema juzi alikuwa anakutana na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Si ndivyo? Wanataka wawekezaji wakubwa wape hela. Si ndivyo? Sasa ndio Mara tunataka tufanye Mara inyanyuke jamani.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndugu wananchi, mimi nawashukuruni sana kwa kuja kushirikiana na sisi, na waombeni serikali ya kijiji. Tumempata mtendaji pale wa serikali ya kijiji, naona iko very active. Kwa hiyo mtendaji wenu ni iko active sana, anaonekana anauelewa.
Alafu ni Yanga huyu.
Ah, ni Yanga.